Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaendelea na darsa yetu kama tulivyosema, darsa yetu ya aqida, ambako tutasoma kitabu chetu kinaitwa Al-Usulu Thalathatu wa Adillatuha, na kipengele tutakapoanza leo ni pale mwanzo wa kitabu, tukiwa kama tunafanya murajaa na kujikumbusha katika yale ambayo tulishayasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'lam. Shekhe anaanza kitabu chake kwa kusema i'lam, tambua, rahimakallah, Allah akurehemu wewe mwanafunzi ambaye unasoma kitabu hiki, Allah akurehemu. Shekhe ameanza kukisoma kitabu chake kwa kuwaombea dua wanafunzi wake au Waislamu kwa ujumla ambao wanasoma kitabu hiki, na hii ni moja katika akhlaki njema kwa mwalimu kuwaombea dua wanafunzi wake, na dai kuwaombea dua wale ambao wanasikiliza maneno yake na wanayapatia faida. Kwa hiyo shekhe anaanza i'lam, tambua, rahimakallah, Allah kurehemu, Allah kuhurumie. Na ukishahurumiwa na Allah basi upo katika hali nzuri. Kitu gani hapo unaambiwa utambue? Annahu, ya kwamba yajibu alaina, annahu, ya kwamba yajibu alaina, ni wajibu kwetu sisi kama Waislamu, taallumu arba'i masaila, kujifunza mambo manne, masala manne. Unaposikia neno wajib, maana yake ukifanya unapata thawabu na ukiacha kujifunza basi utapata dhambi. Ndio maana shekhe ametumia neno yajibu, hakusema sunna wala istibaha, hakusema hivyo kwamba yusannu ni sunna. Hii kuonyesha moja kwa moja kwamba kumbe kusoma dini ni wajibu, sio khiari. Kila anayejiita Muislamu ni wajibu asome dini yake. Asiposoma atapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu kusoma na kufahamu haya masala manne. Alula, jambo la kwanza katika hayo masala manne ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu, alilmu, ajifunze elimu. Kila Muislamu anawajibika ajifunze elimu. Elimu akaitafsiri, elimu ni nini? Wa huwa maarifatullah, ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo elimu ambayo Muislamu anatakiwa ya kwanza kujifunza, ni elimu hiyo. Elimu ya kwanza Muislamu anayotakiwa kujifunza ambayo ni ya wajib, maarifatullah, amtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka atambue majukumu yake mbele ya Allah, amtambue Allah ni nani, lakini pia Allah anapasa afanyiwe, ana haki gani kwetu sisi tumfanyie Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya maarifatullah. Lakini pia jambo lingine katika hiyo elimu, wa maarifatu nabiyihi, na amtambue mtume wake. Muislamu anawajibika kumtambua mtume wake, wa maarifatu nabiyihi, na ajifunze pia kumtambua mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kumjua mtume, kutambua wasifu wa mtume, kutambua sifa za mtume, kutambua mwenendo na mafundisho ya mtume ni jambo la wajibu ambalo kila Muislamu anawajibika ajifunze, kwa sababu bila kumfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam hautoweza kufanya ibada ipasavyo kama hukumtambua mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya vipi ibada yake. Lakini pia jambo la kumtambua mtume sallallahu alaihi wasallam Litapelekea wewe kufuata yale aliyoyafundisha na kuyapenda yale yote aliyokuja nayo na kutufundisha sisi Waislamu. Kwa hiyo katika elimu kipengele cha kwanza, maarifatullah, umtambue Allah, wa maarifatu nabiyihi, na kumtambua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika jambo la tatu katika hiyo elimu, wa maarifatu dini lislami bil adilla, uitambue dini ya Uislamu kwa dalili. Sio unafatafata tu kibubusa bubusa, lazima uitambue dini yako kwa dalili. Uislamu una mikondo yake, Uislamu una mipaka yake, una mafundisho yake, una mambo yake. Kwa hiyo kila jambo Uislamu umelipambanua. Kwa hiyo ili uweze kufuata dini kwa usahihi, lazima uitambue dini hiyo kwa dalili. Usipofahamu jambo la dini kwa dalili, basi utaleta uzushi na utaleta bid'a katika maisha yako. Kwa hiyo hapo tunajifunza wa maarifatu dini lislam, uitambue dini ya Uislamu barabara, utambue nguzo za imani, utambue nguzo za Uislamu, utambue swala, utambue zaka, utambue kila kitu ambacho kinawajibika wewe kama Muislamu ukitende, basi unawajibika ukitambue kwa dalili, sio unafuata fuata tu bila kuwa na masdari katika hicho unachokifuata. Ibada zote zinazofanyika basi lazima utambue ibada hii imefanyika ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha. Sio kila analosema mtu unalichukua, hata likiwa halina dalili unalichukua. Hapana, kila ibada unayoifanya basi hakikisha ibada hiyo ina dalili. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo ni jambo la elimu. Na jambo la pili katika yale mambo manne ambayo mwanadamu anatakiwa ajifunze kama Muislamu, jambo la pili, athania, jambo la pili al-amalu bihi, kuifanyia kazi hiyo elimu. Elimu uliyoisoma, hata kama umelisoma neno moja, basi hakikisha unalifanyia kazi. Umesoma jambo fulani, jambo fulani ni haramu kulifanya, basi unachotakiwa ufanyie kazi kwamba hilo jambo uliache. Jambo fulani ni wajibu kulifanya, basi Muislamu hauna budi, lazima ulifanyie kazi. Kwa hiyo kile ulichokisoma ukifanyie kazi. Elimu bila matendo haina faida yoyote kwako wewe. Elimu inahitaji matendo. Umesoma wajibu wa swala, basi tekeleza swala tano. Ukisoma ni wajibu wa funga, basi tekeleza funga, na mambo yote ambayo umeyasoma katika Uislamu. Kwa hiyo al-ibratu huna, ibra ni kufanya amali ile uliyoisoma, ile uliyokatazwa basi kutoifanya, na ile uliyoisoma inakupasa ufanye basi ufanye. Hiyo ndiyo al-amalu bihi, kuifanyia kazi elimu uliyoisoma, na sio kusoma tu kuiacha kwenye makaratasi. Ndio maana leo kuna baadhi ya watu wanafanya matendo mabaya kabisa, yani hudhanii kama huyu amesoma. Unakuja unashangaa kwa sababu gani? Wamekosa al-amalu bihi, kuifanyia kazi elimu. Jambo la tatu, ad-da'watu ilaihi, ad-da'watu ilaihi, kulingania kwenye hiyo elimu. Ad-da'watu ilaihi, kulingania kwenye hiyo elimu. Elimu uliyoisoma walinganie watu, walinganie watu wasome dini, walinganie watu wafanye mambo ya kheri. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo unatakiwa ujifunze wewe kama Muislamu, ujifunze da'wa, kuwalingania watu. Sio wewe umepata kitu unakifahamu, unamuona mwenzio anakifanya sivyo ndivyo, unamwacha tu, unasema atajua mwenyewe. Hapana, Uislamu ni kulinganiana na kukumbushana na kuambiana kwamba hili halifai, hili linafaa, hili halifai. Ikiwa unamuona mtu anafanya jambo la ovyo, uovu, basi wewe kama Muislamu unawajibika kumlingania. Usisubirie kwamba eti mpaka aje shekhe. Kuna baadhi ya watu hata ndani ya nyumba zao wanashindwa kuamrisha mema na kukataza mabaya, eti wanasubiri mpaka shekhe aje aseme. Hayo ni mapungufu.
Kwa hiyo kama Waislamu tunawajibika kukumbushana na kuelewa ndugu zetu wanakosea, basi na sisi kuwarekebisha. Kwa hiyo jambo hili nalo unatakiwa ujifunze kama Muislamu. Arabia, jambo la nne ambalo la mwisho, as-sabru ala al-adha fihi. As-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subira, kuvumilia katika maudhi yanayopatikana kwenye jambo la da'wa. As-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subira juu ya maudhi kwenye hiyo dini au kwenye hiyo da'wa, au kwenye hiyo ilmu. Unapokuwa wewe ni mwana ilmu ukalingania watu, basi lazima uwe na subira. Unapokuwa unasoma, kuna mambo yatakuwa ni magumu kwako, lakini unatakiwa uvumilie. Kuna mambo yatakutokea katika da'wa, katika elimu uliyokuwa nayo, unawajibika kama Muislamu kuvumilia. Na ushahidi wa dalilu qauluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema bismillahir rahmanir rahim, wal asri. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ameleta dalili, anasema wal asr, na apa kwa zama za alasiri, au na apa kwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu yupo katika hasara. Watu wa lugha wanasema hii al hapa al lil istighraqiyya, ni ali ya kuzamisha, inamuingiza kila mwanadamu. Innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Hakika ya jinsia ya mwanadamu, kila mwanadamu yupo kwenye hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Na huwezi kuamini bila kuwa na elimu. Elimu ndio itakufanya wewe uwe na imani. Kwa hiyo hapo ndio kana kwamba limeashiriwa jambo la kwanza, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Kwa maana al-imanu la ya'ti illa bililmi, imani haiji isipokuwa kwa kusoma. Ukisoma ndio utakuwa na imani. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema. Hilo jambo la pili limetajwa hapo, ambalo ni al-amalu bihi, kukifanyia kazi kile ulichokisoma. Huwezi kufanya amali mpaka kwanza usome. Ukisoma ndio utakuja utafahamu, ndio unafanyia kazi. Kwa hiyo jambo la pili limetajwa hapo, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema. Wameamini alafu wakafanyia kazi kile walichokisoma na kukiamini. Watawasau bilhaqi, jambo la tatu limetajwa hapo, watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki, maana yake wakalinganiana hapo, si ndio? Hapo wakafanya da'wa, wakahusiana, watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki. Watawasau bisabri, jambo la nne linamalizikia hapo, wakahusiana katika kusubiri, katika kuvumilia. Kwa hiyo hayo ni mambo manne yametajwa kwenye hiyo sura ambayo shekhe ameileta kama ni dalili katika hayo masala manne. Kwa kifupi, hii ndiyo tafsiri ya kitabu chetu hiko katika huo ukurasa ambao tumeusoma. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia maneno mazuri na wakayafanyia kazi. Lakini kikubwa tunawajibika kama Waislamu kusoma dini yetu, kuifahamu dini ya Uislamu, kuifanyia kazi na kuwalingania watu katika dini hiyo. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.